Nimesema kijana, binti, utaolewa au utaoa, anza kupanga mipango kabla hujaoa wala kuolewa. Nunua kitanda, nunua godoro, fanya hiki, tunza hela, sio kila hela ni ya kula. Nimefanya kazi mimi, nilikuwa natunza shilingi elfu mbili mbili, wakati mwingine 200. Wakati nimejenga kajumba hapo hata sakafu sijaweka. Nilikuwa naendesha gari, nalipa hela ndogo, naamua kwenda kula kwa mama ntilie, naenda kwenye chochoro za ndani, anapika kisamvu na kisamvu na ugali. Ugali 200, kisamvu 100. Zilizobakia nilikuwa na kapochi na weka weka, zikifika 10,000 na change kalikuwa kekundu na ficha sehemu. Hivyo hivyo nikapiga lipu nyumba yangu, nikapiga na sakafu na tudirisha nikaweka. Unaweka weka. Sasa kuna wengine hapa kila hela inayoingia, hivi vinini mnataka? Wanja ikiingia nini? Hapa ikiingia, sisemi msipendeze, mpendeze, lakini uwe na budget toka huko kijana, ndipo utakwenda kuiona baadaye. Kila hela sio matumizi. Kuna hela ukiwa nayo unasema sina nini. Eti mwingine akaniuliza hivi, hivi nikisema mchungaji sina hela huko Renato si dhambi? Mwehu wewe. Yaani hela ya mtaji unasema unayo. Yaani hela yako ya kazi, eti unaogopa kumwambia mtu huna hela, eti kwa kuwa unayo. Huna, maana ile hela ina mpango mingine. Ukienda kwa ndege sana kumwambia na hela, atakwambia na hela. Anasema sina hela. Kwa nini? Zote ni za kiwanda, za shughuli. Sina hela, yani mimi kama ya kutumia tumia tu. Kwa hiyo usiwe unajihukumu hukumu vitu ambavyo havipo. Mungu atusaidie sana. Mithali 21:9. Changamke, bado vitabu viwili. Mithali 21:9.
Mithali sura 21 mstari wa 9 panasema, ni afadhali kukaa katika pembe ya darini kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi.
Rudia.
Nirudie, panasema ni afadhali kukaa katika pembe ya darini
Ni afadhali kukaa katika pembe ya darini
kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi.
kuliko kukaa kwenye ghorofa na mwanamke mgomvi. Na wanawake mnaaminika kututawala. Niseme kwenu bado wasichana muyaache hayo. Wanawake wengi ndani ya nyumba ni wababe, haijatokea. Vijana mnyosheni mkono mwa mnanielewa, mtakoma mkioa. Hutu sisi twanatuke tunatutawala nje. Nje tukitembea na vifua vyetu viko hapo. Tukifika ndani nasema kaa nikuone nikusikie. Ukikaangalia dakika 50 akali, lakini mwanaume mdomoni kanakutosha. Mdomoni una hamu. Kana kushughulikia mpaka unasema hivi nirudi kwetu nikakae. Nikaachie nyumba na vitu na makochi. Maana kanazungumza kama kamalikia ka rais. Nyama mjaoa hamjui. Waulizeni wale wake. Ndani ya nyumba mkifika mlangoni tu kanakuwa kama mwanamke. Lakini ndani ya nyumba kenye ndio katawala. Tuna macho makali. Wewe nimesema hivi nikuone, nisikuone kule au tuende sehemu fulani, utaenda tu. Na kama kuna mwanaume anataka kuleta jeuri, ina maana ni kudundana kila. Ukiona ndoa nyingi zina amani, mwanaume amesema bora ya nje. Amefanyaje? Amenyosha nini? Sema kusarenda. Amesarenda ili ndoa iwe na nini? Na amani. Uto ni tukali mno. Ukikapiga kofi kasema ongeza na kingine uone. Ongeza kama ni mwanaume, ongeza uone. Ongeza uone. Na kwambia nirudie kofi jingine uone. Ukikarudia akakufanyi kitu.
Tata msumbufu. Sasa wangapi wanataka kuwa wasumbufu? Wangapi hawataki kuwa wasumbufu? Hawataki. Asante sana, pigeni makofi kwa watu. Bwana asifiwe. Naenda kumalizia Mithali 18:22. Mithali 18:22.
Mithali za Sulemani sura 18 mstari wa 22 panasema, apataye mke apata kitu chema,
Apataye mke apata kitu chema,
naye ajipatia kibali kwa Bwana.
naye ajipatia kibali kwa Bwana. Asante sana. Maneno haya anayazungumza Roho wa Mungu akionyesha nyewe wavulana, wavulana mikono juu. Sana. Usimnyanyapae mke wako hukumtafuta wewe. Alikupa nani? Alikupa nani?
Bwana.
Nataka sauti. Alikupa nani?
Bwana.
Fedha, nyumba, magari na vitu vingine vyote ni urithi upatao kwa nani? Kwa baba yako. Lakini mwanamke mzuri mwenye tabia nzuri kutoka kwa nani? Omba. Kwa maana kabla hujaoa ufanyeje? Omba Mungu, mshirikishe Mungu. Ukioa ka komando sus, utaniambia. Nakwambia kuna mwanamke ukiwa naye ndani ya nyumba utatamani dunia ipasuke. Tamani dunia ipasuke. Kutana na mtu mmoja, samahani lakini unisamehe, unanielewa? Niseme nisiseme?
Sema.
Kwamba ukioa kama mwanamke kembamba kafupi utakoma. Kwamba kwa tabia huwa wanafikiri wewe mdharau. Aha, kwa vile mimi ni mfupi. Ufupi wangu utaniambia kwamba daima tu ukitaka kumuonya anaingia kwenye umbo lake. Uwembamba wangu. Kumbe wewe una nia ya kumdharau. Kwa hiyo nimesema ya watu, lakini sina maana hiyo. Sawa jamani? Kwamba ni vizuri kila mtu afike mahali atambue mwanamke amempata kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Amheshimu. Mwanamke anahitaji heshima, anahitaji kutunzwa. Mlinde mke wako, mlinde, usimwachamize. Usibebe maneno ya mashangazi na mama yako na baba yako na majirani zako wanamsengenya mke wako, na wewe unaingia kusengenya. Huyo mwanamke nishavumilia tu, naona nishaingia choo cha kike hiki. Unawaambia watu sio ambao sio mke wako. Na wewe mwanamke usiambie watu habari za mume wako, watu wengine. Msifie mume wako mahali popote ulipo, msifie. Na wewe mwanamume sifia mke wako, hata kama ndani hapajatosha, yaani ndani kidogo kuna figisu figisu, nje msifie. Tumalizie Mithali 22 mstari wa 6. Sasa ndoa imepata baraka. Sasa nini Mungu anasema? Mithali 22 mstari wa 6, na hapo tutaishia hapo.
22 mstari wa 6 Mithali panasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Asante. Anashauri sasa hawa vijana ambao baadaye imetokea wameoana. Sasa Mungu amewapatia mtoto au watoto, wanaambiwa wafanyeje? Wamlee mtoto katika njia impasayo. Njia impasayo ni nini? Sema Biblia, nyanyua Biblia. Fanya hivi, nyanyua Biblia. Nyanyua juu. Hiyo ndiyo njia impasayo mtoto. Afundishwe neno la Mungu, afundishwe sheria za Mungu, afundishwe maadili ya kimungu. Lakini maadili atakayofundisha kwanza ayaone kwa baba na mama. Sio unamfundisha mtoto utaratibu, nyewe ni wagomvi. Mtoto hujifunza kwa macho au masikio. Mungu atusaidie sana. Kwa nikiishia hapo, somo langu limesema ndo maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa yanaanza kabla hujaingia ndoa, kuyapanga na kuyatengeneza. Bwana asifiwe. Ukisema utayatengeneza, umeoa umechelewa, umeolewa umechelewa. Kwa jiandae kutengeneza maisha ya ndoa wakati bado unasoma darasa la 7, bado utaenda chuo kikuu, utaenda elimu za juu. Wewe tengeneza maisha hayo.
Bwana asifiwe. Mungu abariki. Tusimame niwaombee. Sema tena, Mungu Baba. Asubuhi ya leo tumejifunza maisha ya ndoa, hata kabla ya ndoa tujipange kuyaingia.